Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Hatimaye Harmonize ameomba msamaha baada ya kutumia maneno yaliyowakwaza wengi haswa katika swala la imani. Harmonize ametrend sana juu ya kauli aliyodai kwamba imemgharimu miaka 30 kuhisi kwamba Mungu ni mwanamke, na watu wengi walimkosoa Harmonize ikiwemo viongozi wa dini kumtaka aombe radhi kwa sababu maandiko yanasema Mungu hafanani na wala hafananishwi na chochote. Sasa inakuwaje umfananishe Mungu na mwanamke? Harmonize alijaribu kuwa mbishi kwa sababu aliingia live zaidi ya mara moja akidai kwamba anahisi kwamba anachofikiria yeye kipo sawa, lakini tumeona viongozi mbalimbali wakikemea kwenye mitandao ya kijamii na kumtaka Harmonize aweze kutoka hadharani na kuomba radhi juu ya kauli yake hii. Sasa leo Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kule kwenye Insta story alikuandika kwamba imemgharimu miaka 30 kuhisi kwamba Mungu ni mwanamke, ndiko huko huko alikotumia kuomba radhi na msamaha kwa kile ambacho alikiandika au alikisema. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize ameandika ujumbe mrefu sana, so naomba uniwie radhi na uweze kunivumilia kwa kusoma kwa sababu ni mdogo sana, kwa hiyo unaumiza tamacho kusoma. Ila Harmonize ameandika hivi: Astaghfirullah, astaghfirullah, nakiri kwa Mola wangu ya kwamba niliteleza, mimi ni kiumbe dhaifu mbele yake, kwa kuwa sijapata elimu tosha ya kujua yeye ni nani. Kama ilivyo kwa wanadamu wengine, bila shaka wanajiuliza ili swali. Kosa langu ni kuliweka hadharani, ukizingatia mimi ni mtu ninayetazamwa na kufuatiliwa kwa ukaribu zaidi na jamii. Huruma yangu kwa mwanamke na kufuatilia tangu kuzaliwa kwangu, namuona mwanamke akiplay nafasi kubwa sana. Baba yangu na mama yangu walitengana nikiwa na miaka 2 kwa sababu baba yangu alioa mke wa pili. Dini yangu inaruhusu hivyo. Na siku zote baba yangu alikuwa akinisisitiza kwamba yeye ndiye kanilea na sio mama yangu. Nashukuru sana kwa hilo, hakika alijitoa sana na mhudumia kwa chochote, na mpenda, ninamwombea sana. Lakini baadaye nikagundua aliyenilea ni mama yangu wa kambo. Subhanallah, hii dunia haiwezekani bila mwanamke. Haya na mengine mengi yalinipelekea kusema yote niliyoyasema. Nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wa dini wote kwa kunipatia elimu. Kiukweli nimeridhika na inatosha. Hakika nimeamini kuna viongozi imara wenye uweledi na mapenzi mazito sana na dini yetu ya Kiislamu. Nawashukuru sana kwa kunielimisha. Hakika Mungu subhanallah hafanani wala hafananishi na yeyote, 100%. Mashehe zangu, naomba mtambue kwamba Mungu amewaongoza kuwaelimisha wengi sana kupitia mimi. Naamini kuwa wengi sana waliokuwa na mawazo kama yangu, naamini kuna wengi sana ambao walikuwa na mawazo kama yangu, lakini pia kwa kiasi kikubwa mitandao imekaa ikitafakuri kuhusu Mungu na sio mambo ya kipuuzi. Niwapongeze na niwaombe, natambua dua zenu ni rahisi sana kufika kwa Mungu. Shekhe yoyote aliyeniombea dua mbaya basi achukue nafasi hii kutengua kwa kuniombea dua njema, maana nimeshaelewa na nimeshatubu kwake Allah Subhana wa Ta'ala. Hakika yeye hafanani wala hafananishwi, hajazaa wala hajazaliwa. Mungu hafananishwi na chochote. Ningefurahi sana kuziona dua zenu njema hapa mitandaoni kama tulivyoziona zile mbaya, maana kufanya hivyo mashehe zangu tutakuwa tumeitukuza sifa ya Mungu, sifa ya Mungu wetu mtukufu. Hakika yeye ni mwenye kusamehe. Pia tutawavutia watu wengi juu ya imani yetu, hata wale wasio Waislamu kutuamini na kuipenda dini yetu. Nimekosea, nimetubu, niombeeni. Here we go. Akamalizia hapo kwa kuandika na wengine wengi, naam, ndio muda wetu. Niombeeni ndugu zangu katika imani, Mungu apokee toba yangu. Nitakuwa na posti kila dua nitakayoombewa kuionyesha dunia upendo mkubwa kutoka kwa viongozi wangu wa dini, viongozi wangu wa dini yangu. Msiache kunipigania kwenye huu muziki.
Kwenye muziki huu. Hivyo ndivyo alivyoandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. So ni wazi kwamba Konde Boy ameamua kuomba radhi baada ya kugundua kwamba kweli alikosea kwa maneno aliyotumia kusema kwamba imemgharimu zaidi ya miaka 30 kuhisi kwamba Mungu ni mwanamke, na viongozi wengi wa dini walimkemea kweli kweli, na hata watu mbalimbali walimkemea. Video ambayo ili Harmonize akisema maneno hayo ni hii hapa ambayo itajitokeza mwisho wa video hii, so unaweza kuiclick hiyo video kama ulikuwa hujasikia alichokisema Harmonize, utaenda kumsikiliza vyema mubashara kabisa alivyokuwa akieleza pindi akiwa live kwenye Instagram. Lakini pia amefunguka hapa kwamba ni vyema zaidi muweze kumwombeni dua kwa yule ambaye alikwazika na kauli yake na akaweka maneno mabaya juu yake. Ni vyema aweze kumwombea dua ya kurudisha nyuma laana yake ili Mwenyezi Mungu aweze kumbariki zaidi. Mimi nikuombe subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo long time kupokea taarifa mbalimbali.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.